Ramadhani karibu, tulikusubiria, wetu mwema habibu, tulikungojea. Karibu wetu hubi, wetu hubi habibu, qalbi laka muhibu, hubban la yabidu. Ramadhani karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV, siku nyingine hii hapa iliyokuwa nzuri sana, tunakutana katika kipindi hiki cha AfriChef, kipindi maalum kwa ajili ya kupeana darsa nzuri kwa ajili ya mapishi. Niko na mpishi wangu kama kawaida, mimi naitwa Muhammad Sultani Mdose, niko na mpishi ambaye jina lake ni Brother Siraj.
Siraji.
Yeye ndo mpishi wetu mkuu hapa na atatuongoza katika mapishi yetu ya leo. Atatuambia leo tunapika kitu gani na mahitaji yake yako vipi. Huu ndo msingi wetu wa kwanza. Kwanza tukuambie mahitaji, alafu baadaye tutakuonyesha jinsi ya chakula hiki kinavyopikwa. Brother, karibu sana, na imani kwamba watazamaji wako wengi sana hivi sasa wanatazama televisheni zao, na kama huu mwezi wa Ramadhani sasa hivi watu wametulia wakifuatilia Africa TV na kipindi hewani kama hiki cha AfriChef, na muda wa kufutari unakaribia karibia.
Asante sana.
Nataka tuambie leo nini ambacho tunaenda kukipika.
Naam, sisi leo tunaenda kutengeneza mayai.
Mayai.
Tunaita Spanish omelette ama unaweza ukaita yai la mboga.
Yes. Yai la mboga.
Yote ni sawa, lakini sana sana tunatumia Spanish omelette.
Aha. Spanish omelette.
Omelette.
Haya mtazamaji, hiko ndo tunaenda kupika hii leo na tunaenda kuangalia mahitaji yake ni yapi ili pishi letu likamilike.
Naam, asante sana. Mahitaji kama kawaida, nahitaji mayai.
Yes.
Mimi nimetumia mayai mawili kwa portion yangu niliyokadiria. Pili, hapa nina mafuta
Mafuta ya kupikia.
ya kula ya kupikia.
Aha, okay.
Hapa nina chumvi.
Chumvi iko humu.
Na chumvi. Hapa nina pilipili mboga, hapa nina kitunguu maji na hapa nina nyanya.
Yes. Kitunguu. Mashallah. Ehe.
Kwa hiyo nitaandaa mboga zangu, nitaweka kwenye bakuli, kisha nitagonga mayai yangu, tutakoroga, kisha tutaelekea jikoni kwenda kukamilisha pishi letu.
Haya mtazamaji, tuangalie jinsi ya kuandaa mboga na baadaye tuangalie litakavyopikwa, litapikwa vipi. Mtazamaji, ni pishi la mayai ya mboga ama mboga ya mayai kama vile alivyoweza kulisema ni hivyo. Tuangalie kwanza anavyokatakata. Tuchukue na sehemu yetu.
Sasa hapa tayari mboga zangu nishazikata. Kwa hiyo nitaweka kwenye bakuli kwa kwenda kuendelea na hatua inayofuata.
Haya mtazamaji, tuangalie hatua inayofuata, tuwe makini katika hili. Ni pishi la mayai na mayai umesema Spanish omelette.
Spanish omelette.
Haya, tuangalie baada ya kukatakata mboga hizo nini kinachofuata. Umakini wako ndio unahitajika kwa sababu ni darasa lililokuwa huru, kila mtu anaweza akaliona.
Kwa hiyo nitachukua mayai yangu,
Kama unapenda karatasi pia unaweza ukatake note. Haya, mayai tunachanganya humo katika mboga.
nachanganyia mumo.
Okay.
Nitachukua na chumvi. Kwa nitakoroga vizuri kabisa. Sasa baada ya kukoroga, hapa pishi letu liko tayari, tuelekee jikoni kwa kwenda kukamilisha.
Yeah. Haya mtazamaji, tuende jikoni tukaona jinsi linavyopikwa. Hapa tayari tushaliandaa hivi, mboga zikiwa humu ndani pamoja na mayai yale, na ni mayai mawili kwa ile ratio ambayo umeitumia.
Kwa nilotumia, lakini mtu akipenda kama familia kubwa unaweza ukaweka zaidi ya mawili na mboga mboga zako
Kwa hiyo unaongeza mboga mboga kutokana na wingi wa mayai.
na uhitaji wako mwenyewe.
Haya mtazamaji, tuende jikoni tukaona jinsi linavyopikwa. Mtazamaji, tunasubiri yai letu likiwa jikoni kwa ajili ya kuiva, alafu baadaye tutaona basi limekamilika vipi, na chef wetu atatuambia hili yai linaliwa na kinywaji gani ama chakula gani kingine ambacho kitasindikiza chakula chetu hiki cha leo. Kwa hiyo tuvute subira Wakati pishi letu likiwa jikoni linaendelea kuiva.
Sasa hapa yai letu lishakamilika, tutazima jiko letu na kuliweka kwenye sahani kwa ajili ya kuliwa.
Okay.
Hili pishi ni la haraka zaidi.
La haraka zaidi. Haya. Na mtazamaji, baada ya kutoka jikoni tumerejea hapa kwa ajili ya kuangalia kwanza pishi letu lilivyo vizuri hivi limeiva. Harufu tu inaonyesha kwamba pishi liko tayari na kama ulivyoliona ni nzuri. Unajua kuna aya zingine tunaambiwa labda ya kuongeza ya kuwa mke zaidi ya wawili, tunaambiwa kwa yule ambaye hana uwezo basi aoe mmoja.
Naam.
Tunaambiwa option nyingine. Kwa yule katika ile ya kuambiwa kwenda kuhiji Maka kwa mwenye uwezo, lakini kwenye kula hapa tupateni basi tule vitu vizuri ambavyo Mwenyezi Mungu ameturuzuku, na vitu vizuri tutavipata katika jiko hili la Africa TV, kipindi cha Afri Chef.
Kwa mwenye uwezo.
Karibu sana mtazamaji, endelea kutazama Africa TV, lakini sisi hapa tunaondoka. Kuondoka kwetu hapa haimaanishi kwamba kipindi ndio kimeisha kabisa. Kesho pia tutakuwa katika jiko hili ili tukuletea pishi lingine ambalo ni maalum na zuri.
Ramadhani karibu, tulikusubiria, wetu mwema habibu, tulikungojea. Karibu wetu hubi, wetu hubi habibu, qalbi laka muhibu, hubban la yabidu. Ramadhani karibu,